Hebu tusawazishe Kiswahili. Kuna maovu na mabaya. Mimi nimesema mabaya, ila Biblia imesema maovu. Eti Mungu anaweza kakujaribu, nenda kazini, nenda kazini. Eti Mungu anaweza akakujaribu, nenda kaibe, nenda kaibe. Anaweza. Hayo ndiyo mambo maovu. Kwa hiyo utenganishe katika lugha hizo mbili. Usione tu nimeongea kiepesi kwamba mtu aweza akajaribiwa na mabaya, kwa sababu kila uovu sisi tunaita ni ubaya, lakini ndani ya kuita ubaya Kiswahili kizuri lazima tuangalie yako mabaya. Magonjwa nayo ni mabaya, lakini magonjwa sio uovu. Magonjwa wakati mwingine ni sehemu ya maisha ya mtu, yamfikie kwa kusudi la Mungu. Sasa Mungu anajiondoa kwamba hawezi akamjaribu mtu kwa maovu, ila hajasema siwezi kumjaribu mtu kwa mabaya. Maana sio kila chochote tunachokipata katika maisha yetu kinakuwa ni kizuri. Tunaugua, hatuwezi tukasema asante Yesu umenibariki. Huwezi ukaibiwa ng'ombe yako ukasema oh, haleluya, Roho Mtakatifu kumbe unanipenda. Umeibiwa. Hayo yote ni mambo yanaitwa mabaya. Kwani ukiibia ni uovu? Ni mambo mabaya kwako, lakini kwa yeye aliyeiba ndio ovu hilo amelifanya. Bwana Yesu asifiwe.